Na jambo hili limekuwa likizungumzwa mno. Kwa hiyo MC Fani nikaona itakuwa ni vizuri kupitia Success Path Network niweze kukufikia mtazamaji wetu ili uweze kung'amua yale ambayo nimejaliwa kukufikishia hapo ulipo. Karibu sana. Leo nimekuletea somo ambalo linafahamika kama afya ya akili ni afya kamili. Na imani umeshtuka kidogo kwa sababu afya ya akili ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa marefu na mapana na kimekuwa kikisikika maeneo mbalimbali. Ni kweli iko changamoto ya afya ya akili, lakini nitakapoanzia naomba nianzie moja kwa moja kwenye afya ya akili ni kitu gani. Tunapozungumzia afya ya akili tunazungumzia kwamba ni utulivu, lakini pia ni uwezo wa kufikiri vizuri na kufanya maamuzi sahihi na kushirikiana kikamilifu na wengine. Kama una hali hii, basi wewe uko vizuri, afya yako ya akili iko sawasawa. Lakini je, ni dalili zipi ambazo unaweza ukazigundua kwamba kuna changamoto kwenye afya yako ya akili? Naomba uchukue muda wako unisikilize kwa makini ili tuweze kwenda sambamba. Jambo la kwanza ni kukosa usingizi, lakini kama utalala unajikuta unalala kupita kiasi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kukosa hamu ya kula chakula, na kama utasema ule chakula, basi utajikuta unakula chakula kingi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Jambo la tatu ni kukosa nguvu au kushindwa kufanya majukumu yako ya kila siku. Jambo lingine ni mawazo ya kujiumiza, kujidhuru au kujitoa uhai kabisa. Na jambo lingine ni kujitenga na jamii na kukosa furaha. Kama una kitu kama hicho katika nilivyovitaja, basi moja kwa moja uko katika dalili za msongo ama kukosa afya ya akili. Nitakwambia ni vitu gani ambavyo vinasababisha hali kama hii, na hivi ni vitu tu vya kawaida. Kama kutakuwa kuna ziada nje ya hivi, basi endelea kuvifanyia kazi. Cha kwanza ni kipi? Cha kwanza ni shinikizo la maisha. Inafika sehemu mtu hana kazi, anahitaji kazi na ajue aanzie wapi. Mwingine amesomea kitu fulani, ana apply katika maofisi, anatuma CV, anasambaza CV, lakini mwisho wa siku hapati kazi. Hii inaweza ikampelekea akaingia katika msongo wa mawazo. Lakini si hilo tu, yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea msongo wa mawazo katika eneo la kazi. Lakini pia eneo lingine ni nafikiri kila mmoja anajua, ndoa imekuwa ni changamoto kubwa sana na makelele ni mengi kuhusiana na mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo watu wanaingia katika msongo wa mawazo, wanapata changamoto ya afya ya akili kutokana na maisha ambayo wanayaishi katika ndoa. Mtu yupo katika ndoa lakini anatamani kutoka kwa sababu ile ahadi ambayo waliahidiana wakati wanafunga ndoa sivyo ambavyo wanaishi leo. Ni matatizo, manyanyaso, makelele. Kwa hiyo hii inachangia katika kiasi kikubwa elimu, lakini pia fedha. Nataka nikulete katika eneo lingine ambalo linasababisha kuwa na changamoto hii ya afya ya akili, ni matumizi ya madawa ya kulevya. Wale ambao wako katika changamoto ya kutumia madawa ya kulevya, kwa kweli wanapitia katika changamoto kubwa sana. Madawa ya kulevya unapoyatumia mwanzoni unakuwa una feel vibe, unajisikia vizuri, lakini mwisho wa siku unapohitaji kutoka inakuwa ni changamoto kubwa. Mtu anatamani kuacha madawa ya kulevya lakini inakuwa ni shida, na ndio maana zikatengenezwa hizi sober house kwa ajili ya kuwasaidia watu hawa ili waweze kurecover na kuwa vizuri. Jambo lingine ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Tumepata kushuhudia kwamba kuna watu waliweza kuupload video zao, picha zao ambazo si nzuri, lakini baadaye wamefika sehemu wanatamani kuzifuta zile video, wanatamani kuziondoa zile picha, lakini vipi watafanikisha? Tayari picha watu wanazo kwenye simu zao, tayari video watu wanazo kwenye mitandao yao, inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini na kufanya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Jambo lingine ambalo nataka sasa ulielewe ni namna gani tunaweza kujikinga na kupambana na hii changamoto ya afya ya akili. Kwanza kabisa, utakapohisi dalili ambazo nimezizungumzia, umepitia katika changamoto ambazo nimezisema, basi mtafute mtu mmoja ambaye utamueleza changamoto zako. Tafute mtu mmoja unayemwamini, kaa naye chini, usifiche, mwambie bwana, mimi nina 1, 2, 3, 4 na kitu kinanitesa, ndoa yangu inanisumbua, sipati kazi, hebu nishauri. Atakushauri vizuri na ataweza kukutoa hapo. Jambo lingine, jitahidi kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, amka, kama ni kukimbia, kimbia, jichanganye kwenye viwanja, fanya mazoezi ya kutosha, utaweza kuwa sawa. Jambo lingine ni kujitahidi kula vizuri kwa wakati na kulala kwa viwango vya kutosha. Unapofika nyakati za kupumzika usiku, make sure unalala si chini ya masaa 8. Ukipata masaa 10 itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo lala mapema na Jipe muda mzuri wa kupumzisha kiwiliwili chako. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba unapunguza matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia usipende kutazama habari ambazo ni ngumu ngumu. Kujitahidi kupumzika vya kutosha, lakini unapoamua kufanya kazi, hebu angalia ile kazi ambayo pia ni hobi yako. Unajua kuna kazi unafanya alafu unakuwa unaipenda, kwa hiyo inakuwa ni kazi lakini ni burudani kwako. Je, nini cha kufanya inapotokea kwa rafiki yako, ndugu yako yupo katika changamoto hiyo ya afya ya akili? Hakikisha haumpi unyanyapaa wowote, kwa sababu afya ya akili ni changamoto ambayo inaweza kumpata mtu yoyote kutokana na yale ambayo yanaweza kumkabili. Na usimpuze mtu anaposema nimechoka kuishi, natamani kujiua, wewe ukachukulia tu kawaida. No, kulia katika hali ya uzito na kaa naye chini, mshauri, na ikibidi mwambie aende kupata ushauri kwa watu zaidi ambao wanaweza kumsaidia kulingana na hilo tatizo ambalo limemsababisha kufikia hatua hiyo. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini tunaendelea kukujuza kwamba baki hapa hapa SPN TV. Naitwa MC Fani, tukutane tena wakati mwingine. Asante.